Yeah, mambo vipi Tanzania, kama kawa is issue boy G Rhino George Faro kama kawa kwa na kusogezea zile interview zote na entertainment kutoka hapa hapa Tanzania. Hii ni Bongo Shaz Tanzania kama kawaida. Asante sana wewe ambaye tayari umesubscribe kwenye YouTube channel yetu, lakini kama bado fanya kusubscribe ili usiwe unapitwa na zile zote info ambazo tunakuwa tunakusogezea. E bana, kwa wale wadau wa Manyoni pande za kati, nazungumzia Singida. Hapa Manyoni kuna mahali ambapo panafahamika kwa jina la Kaloleni. Kuna jamaa fulani hivi anafahamika kwa jina la Fiduka, ni mwigizaji hivi wa clip za comedy na pia anafanya serious movie. Ni mtu fulani hivi ambaye amazing sana, naweza nikasema hivyo kwa sababu baadhi ya clip ambazo nimeziona na hata kama nyie mmeweza kutazama, mmeona vitu ambavyo anafanya vinakuwa viko tofauti sana kwake. So tutaenda kuongea naye machache ili kujua zaidi kutokana na yale yote anayoyafanya kwenye industry ya maigizo au industry ya comedy hapa Tanzania. Yeah, nakuomba tusikae mbali na mimi, endelea kuishi na mimi ili tusogee karibu yake, tuzungumze naye tujue nini ambacho anafanya yeye. Yes, kama hivyo tulivyoambia kwamba tunawasogezea mtu anayeitwa Fiduka, ni mchekeshaji kwenye upande wa mitandao ya kijamii, so tutapiga naye story chache, na hapa tumekuja kumkuta mahali ambapo amezaliwa. Tutapiga naye story mawili matatu ili kujua kitu gani ambacho kinaendelea kwenye upande wake wa maigizo ya comedy. E bana, mambo vipi?
Poa poa, niambie mzee baba.
Fresh kama kawa.
Kama kawaida.
E bana, jitambulishe kidogo ili watu wakufahamu, kwa wale ambao hawakufahamu, lakini kwa wale ambao wanakufahamu najua tayari wameshajua wewe ni nani.
Kiukweli mimi siwezi kusema mengi, ila nataka kuambia kwamba mimi naitwa CS, yani tatu, yani naweza nikakwambia majina yangu kamili Selemani Shabani Saidi. Jina langu la kutafutia ugali naitwa Fiduka Mpozile.
E bana, huyo ni Triple S, yani tatu ambazo zimekamilika bana. Nadhani umemsikia mwenyewe, ndo Fiduka huyu ambaye anahusika kabisa na hizo comedy ambaye tumekuja rasmi kwa ajili yake mitaa hii hapa. Tunaona yupo na mshikaji amekaa naye hapa, tutaweza kupiga story naye kidogo na yeye tujue ni nani yeye kabisa, kuwa karibu na muhusika huyu hapa Fiduka Mpozile. E bana, mambo vipi?
Rahisi safi
Kama kawa, unaitwa nani?
Bana, kwa majina anaitwa Juma Asmani, jina la kazi Ngaa.
E bana, anasema anaitwa Juma Asmani, lakini jina lake lile la kutafutia ugali anajulikana kama Ngaa. E bana, wewe upo, nimekuona upo karibu sana na Fiduka. Nadhani Fiduka ni mtu wako wa karibu sana eh?
Kweli.
So wewe unajihusisha na mishe gani pia?
Mimi najihusisha na sanaa.
Pia huwa una shuti naye baadhi ya clip za comedy anazozifanya.
Ya baadhi ya clip waga nashuti naye.
Okay, tunashukuru bana kwa ushirikiano wako.
Poa, haina neno.
E bana, tunaendelea na muhusika wetu Fiduka.
Naam, naam.
E bana, tunaona kwanza hapo umetupigia nini Stetereki.
Ya.
Stetereki da, fresh. Imekuwaje mpaka umepiga t-shirt ya Stetereki kwa siku hii ya leo?
Leo hii nimepiga shati ya Stetereki kwa sababu nimetoka kwenye show, kwa sababu kampuni kama kampuni imetuita. Tumetoka muda huu kwenye show, kwa hiyo ndo tumejirudisha.
Au sio?
Yeah.
E bana, kuna baadhi ya kazi ambazo tumekuwa tukiziona ukizifanya zinafurahisha watu, zinawapendeza watu na watu wanakuwa wanazihitaji sana na wanatuma maoni yao kuhusu uendelevu wa kupata zile klipu zako kwa wingi. So unachukuliaje hiyo kitu, ni kama kazi au unafanya kama burudani?
Kiukweli nachotaka kusema, mara ya kwanza nilikuwa nafanya kama burudani, kwa sababu nilikuwa sijui wala ni ila kadri ya siku zinavyoenda watu wakawa wananiambia bwana, una kipaji, una kipaji, una kipaji. Mwisho wa siku wakanishauri, bwana, fungua akaunti YouTube, fanya hiki na hiki, komalia kitu hicho, huenda ndo fani yako. Na kweli namshukuru Mwenyezi Mungu mpaka leo hii naona interview, naweza kusema nawashukuru kwanza mashabiki, ndo interview yangu ya kwanza kabisa kufanyiwa. Kiukweli sasa hivi nafanya ni kazi kama kazi zingine, na kweli nimeiweka moyoni kutokana na kipaji changu kilivyo.
Unadhani katika ushauri huo uliopewa kwamba ufungue akaunti ya YouTube, kwa upande wako toka umefungua akaunti ya YouTube unahisi labda imeshakusaidia au inaelekea kukufikishia yale mafanikio ambayo unahitaji kuyafikia?
Kiukweli ninachotaka kusema, Mabadiliko yapo makubwa sana na nimepokea mashabiki wengi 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 zaidi.
Bana, na swali langu moja kuhusiana na issue zima ambayo ipo kwenye baadhi ya clip ambazo umezifanya. Kuna clip ambayo umeifanya, kuna clip ambayo ilisambaa sana na watu walikuwa wanachukulia labda inaweza ikawa ni edit, huyu hawezi kufanya kitu kama hiki hapo. Ni ile clip ambayo inaonekana unachukua chakula unakula chooni. Nadhani ni kama clip tatu hivi zimefanyika ukionyesha kwamba unakula chooni na unajiachia kabisa pasipo kujali mazingira halisi ya lile eneo. Vipi unaichukuliaje hiyo? Kweli ilikuwa ni real imefanyika ama ilikuwa ni edit tu mmefanya sehemu nyingine mkaja mkaingiza kile kipande katika kile choo?
Nachotaka kuwaambia tu mashabiki kwamba pale Adobe haijatumika wala kitambaa kijatumika. Ila kiukweli ni maisha yangu halisi kabisa au husika niliyoubeba.
So unachukuliaje ile kuchukua chakula na kwenda kula chooni, haujisikii kinyaa chochote kile?
Kiukweli siwezi nikajisikia kinyaa kwa sababu nipo kazini.
Kwa hiyo ni fresh tu.
Ni fresh hata sasa hivi ukitaka mzee.
Chakula kinakuwa kitamu.
Kitamu kabisa, tena ukitoweza na pale ukiweka mdomoni mambo yanakuwa fresh. Si unaona mwenyewe pale nilivyovuta lita afu nikatuisha maji. Ile nilikuwa ni lili kabisa. Hata sasa hivi ukitaka, kama kungekuwa kuna usafiri hapa karibu tungeenda, ungeenda kushuhudia mwenyewe kweli lile lita mpaka leo lipo.
Bana, wapenzi watazamaji, ndo kama hivyo mlivyomsikia anakuambia hata sasa hivi tumnunulie sahani moja ya chakula tuone anaenda kufanya hiki kitu ama tumwache tu. Basi wewe utadondosha maoni yako hapo chini ili tujue namna gani tutafanya ili tuendelee kukusogezea hizi burudani kutoka kwake kwa Fiduka. Oi oi, inakuaje mzee?
Poa poa, vipi ese?
Fresh kama kawaida.
Kama kawa.
Sasa naona unaendelea na biashara nini?
Kama kawaida, si unajua tena mambo ya biashara yanaenda safi kabisa yani.
Mazingira haya ya biashara yanaonekana ni muda mrefu sana wewe upo eh?
Kiukweli mazingira ya biashara nipo muda mrefu sana.
So ni changamoto gani ambazo zinakukabili au unazopitia katika biashara yako?
Kiukweli changamoto zimepanda bei, ndio maana mkaa unauzwa 18,000. Hebu naomba hapo mkate. Hizo juisi waga shilingi ngapi hizo dada?
Zipi?
Hizi hapo hizo. Hebu naomba nitungulie moja hapo.
2,000.
2,000? Hebu nitungulie moja. Hebu naomba daftari moja niangalie hayo.
Yapi?
Hayo ya katikati hayo madogo madogo hayo.
700.
700. Na mafuta.
Mafuta kuna 500, 1500, 2000, 300, 300 yapo.
Na haya hapo yameandikwa Blue Band hayo. Blue Band hayo ndo mafuta gani hayo?